Kwa kuwa mahakama jana ilisema kwamba mshtakiwa kwenye shauri hili anaumwa, ni mgonjwa, tumeiomba sasa mahakama itakaposaini hiyo complaint tuliyoileta mahakamani na kuifanya sasa iwe tayari kwa ajili ya kusomwa kwa mshtakiwa, mshtakiwa aende akasomewe hiyo hati ya mashtaka popote pale atakapokuwepo, iwe ni Muhimbili, iwe ni Maweni, iwe ni Benjamin Mkapa au hospitali nyingine yoyote, bila kujali ugonjwa anaoumwa. Malaria si hiyo hatujui. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta haki na tunataka mahakama itimize wajibu wake. Lakini pamoja na hayo yaliyojiri, jana tuliahidi kwamba leo tutapeleka maombi yetu ya marejeo kwa maana ya application for revision Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma, ili Mahakama Kuu ikaangalie mwenendo wa hili shauri mpaka sasa hivi, kwa sababu kumekuwa na hila na fitina nyingi kwenye shauri hili tangu tumekuja. Mara hakimu aliyekuwepo kahamishwa, mara wanasema hakimu hajapangiwa, mara hakimu aliyepangiwa anasema mahakama sio kazi yake kwenda kumkamata mshtakiwa, kwamba dhamana ni haki ya mshtakiwa. Yaani vitu ambavyo havieleweki, mahakama inakuwa inajichanganya. Sasa tunaona badala ya kupoteza muda na rasilimali fedha ya kuwa tunakuja hapa kwa vitu visivyoeleweka, ni bora twende kwa watu wanaojielewa, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma ikafanye mapitio kwenye kesi hii ili kuweza kuona mwenendo wa kesi hii kama unakwenda kwa mujibu wa sheria ama vinginevyo, na ikionekana inakiuka mahakama inakiuka sheria, Mahakama Kuu ina mamlaka ya kutoa maelekezo nini sasa kifanyike ili haki iweze kutendeka kwa pande zote mbili.
Tumebaki na siku chache kuelekea kwenye ile jackpot kubwa ya Jichagulie. Jackpot kubwa kabisa ya wewe kujichagulia zaidi. Hebu ngoja tuwasikie wanaomiliki na kuendesha boda boda hapa jijini Dar es Salaam wana yapi ya kutuambia.
Nachagua bodaboda kwa sababu nikileta hapa nafanya kazi,
Bodaboda nitaweza nikatoa hesabu kwa vijana wangu wengine hapo hapo kijiweni wanafanya kazi na bajaji pia.
ila gari hauwezi kufanya kazi. Gari itakuwa tu ni gari ya starehe. Hata unipe milioni 15, milioni 15 nitatumia ikizidi sana miezi mitatu nakuwa sina kitu.
Faida zake bodaboda 50,000, 60,000 kwa siku haikupigi chenga.
Kwanza kwenye foleni ni sha.
Servisi yake kubwa yale kununua oili na filter basi.
Upewe nini tena? Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.